Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Aya, tunaye mwingine huyu anasema Tanzania hatuna polisi. Inawezekanaje mtu anachukuliwa hadharani na mpaka anarekodiwa video halafu polisi hawatampata? Kwanza ni kurekebishe kwanza. Hatuna polisi wa Tanzania, tuna polisi wa CCM. Sawa? Twende sawa kwanza, tuna polisi wa CCM. Alafu sio kwamba polisi wetu wa CCM hawawezi kufanya kazi yao. Wanaweza kufanya kazi vizuri sana tu. Na hakuna kitu kinachoitwa wasiojulikana. Umeelewa? Hakuna. Polisi wanaweza kuwapata wasiojulikana vizuri sana tu. Polisi wetu wa CCM wanaweza kufanya kazi yao vizuri sana. Shida inakuja pale ambapo polisi wanakuwa sehemu ya assignment. Unanielewa? Kama una D2 huwezi kunielewa. Kama wako pati ya assignment, hawa watu wasiojulikana hawatajulikana milele. Unanielewa? Yaani ni sawa na kwamba mtekaji anamtafuta mtekaji. Sasa ni mchezo gani huo sasa? Na ukitaka kuamini kwamba polisi wanaweza kufanya kazi yao vizuri, kwamba wanaweza kuwapata watekaji, wauaji, wanaweza kuwapata wasiojulikana, jaribu kufanya hilo tukio wewe mtubaki. Kajaribu kuteka, kajaribu kuua, valia maski, kila kitu jifiche, na kajaribu kuteka. Uone kama hautajulikana. Uone kama polisi wetu wa CCM hawatakupata. Kajaribu tu kufanya hivyo. Lakini hawa wasiojulikana sasa ambao wanafanya matukio hadharani mchana kweupe, mpaka wanarekodiwa video halafu hawatajulikana milele, ni hawajulikani kwa sababu wana special mission. Sijui kama unanielewa. Kama una D2 huwezi kunielewa. Tuchukulie mfano kilichotokea Kenya. Si umeona kilichotokea Kenya? Yule sijui ndo nani yule maskini wa Mungu amefia mikononi mwa polisi. Lakini si umeona polisi ripoti yao ilivyokuwa mwanzo? Wanasema huyo mtu alijigonga ukutani akafariki. Sasa tofauti ya Kenya na sisi ni kwamba Kenya hawataki upuuzi, hawataki ujinga wa namna hiyo. Sasa nguvu ya umma ndo imekuja kuumbua ukweli kwamba yule mtu amefia mikononi mwa polisi, ameuliwa na polisi. Hicho kitu sisi kwetu hakiwezi kutokea. Unaona? Kwa ndo tofauti ya Kenya na sisi. Na kunaweza kukawepo na mfanano kati ya polisi wa Kenya na Tanzania, isipokuwa tu ni kwamba Kenya hawataki ujinga. Unaona? Sisi huku kwetu wameshatuzoea. Sisi ni watu ambao unajua hatuwezi kufanya action yoyote. Kwa hiyo na ni waoga. Unaona? Kwa hiyo wataendelea kutokujulikana. Watu watauliwa, watu watatekwa. Lakini sio kwamba polisi wa CCM hawajui kazi yao. Wanajua kazi yao vizuri sana. Wanaweza kufanya kazi yao vizuri sana. Unaona? Yeah. So ni kwamba tu wataendelea kutokujulikana kwa sababu mtekaji anamtafuta mtekaji mwenzie. Hizi hapa ndo sifa za UVCCM tulitoko vyuoni. Unaona? Kwanza hutu ndo huwa ni tu mtu tunatoongoza kufeli vyuoni kuliko wanafunzi wengine wote. Kwa sababu hatusomagi, muda wote penyewe unakuta tuko bize bize tu, mara kako UDOM sijui kwenye mkutano wa nini nini, mara kako UDSM, hata kama testi ni kesho kutwa, kenyewe unakuta tu kako kanazurura tu, kanajiona ni kama mtu kamana. Kondo huwa ni tu mtu tunatoongoza kupata matokeo ya chini, kukeri, kusapu, kurepeat semester, tu UVCCM tu. Unaona? UVCCM bwana, huwa tunapendaga sana kuvaa kahunda suti zile. Unakuta kamevaa kahunda suti nyeusi nini, ama kamevaa lile shati lao lile la kijani lile, alafu tunapendaga kuweka kalamu hapa kwenye mfuko wa hapa, unaona, na viatu vyao vya mchongoko vile vilivyoisha kisigino. Yaani kanaonekana sasa ni kama mtu kamana sana. Unaona? UVCCM tu bwana, unaona? UVCCM bwana.
Unajua huwa tunachekesha sana tu UVCCM. Yaani huwa tunachekesha sana. Unaona? Tunapenda kubeba ile diary ile. Unakuta kanatembea sasa, yani kanahisi kila mtu anakaona ni mtu kamaana sana. Unaona? Alafu huwa tunapenda unakuta kwenye social media labda Instagram ama wapi kana followers 200 ama 100 na kitu hapo, alafu kanapenda sana kuposti yale maposti ya vyama vyama nini, sijui mkutano wa CCM sijui wapi nini, alafu kana tag mlolongo wa viongozi pale, sijui mama yao, sijui wizara ya nini nini, Tulia Ackson, sijui Kenani Kihongosi, sijui nani nani. Unaona kana tagi watu ambao hata hawakajui, yani hata hawezi kulike posti za kenyewe, hawezi kucomment, hawezi kufanya chochote kile, maskini wa Mungu. Kenyewe sasa hapo kanajiona hayo ndo maisha sasa kameyapatia, yani kwamba ni kamtu kamaana sana. Aise jamani, tu UVCCM mimi huwa natuhurumia sana. Unaona? Alafu unajua hatufanyagi kazi ya maana sana. Unaona? Kenyewe kwa mfano labda unakuta kama kuna mkutano wa CCM na nini, penyewe ndo tunaitwa sasa tukeleketwa, unakuta ndo tunapanga panga viti na nini, Tutakachoambulia zaidi labda ni msosi, kama upo msosi katakula hapo ubwabwa na kuku, ubwabwa na maharage pale, unaona wanaweza wakavipatia na 2000 mbili za safari hapo, wanavijaza jaza na ujinga. Oh, unajua CCM ndo kila kitu, hii nchi bila CCM haiwezi kwenda. Yani kanatoka hapo sasa bichwa limejaa, kanahisi haya sasa ndo maisha haya, unaona kanahisigi na kenyewe katakuja kuwa kamtu kakubwa sana kwenye hii nchi, unaona. Alafu subiri sasa, kuna wakati huwa vinapata mwaliko wa kwenda bungeni, unaona. Sasa hii ndo huwa inanifurahisha sana. Vitaalikwa bwana, vitaenda bungeni, Alafu baada ya hapo huwa vinaendaga kupiga picha kwenye kale kamlango kabunge kale. Sasa kenyewe katakachokifanya ni kwenda tu pale kupiga picha na kiongozi, unakuta kanapiga picha na mbunge, kanapiga picha na waziri pale. Sasa ndugu yangu nakwambia hatutapumua kwenye mitandao, kwenye status hatutapumua. Yaani katakuwa ni kuposti zile picha nini kamepiga na hao viongozi, afu kanaandika caption ndefu, kana kwamba kana maono makubwa sana na hii nchi, ama katakuja kuwa kama mtu kakubwa sana. Yani wanacheka sana jamani mimi. Hey, natuonaga tunasema aisee, Mungu asaidie sana hawa vijana wako, hawajielewi. Unaona? Ndo maisha ya UVCCM hayo, yani ndo yameishia hapo. Unaona? Kana subiriki kanadhaniki kwamba katakuja na kenyewe kuchukua wadhifa mkubwa sana. Amna, yani ndo maisha yameishia hapo, katamaliza chuo kamechoka, kanarudi mtaani, Na sijui vinaishiaga wapi. Mimi sijuaga hata huwa vinaishiaga wapi. Kanaacha kupambania ndoto za kenyewe. Yani I say jamani, vijana, hebu tujitafakari jamani. Yani kuna vitu ambavyo hata sio vya maana sana kufanya. Unaona? Tu UVCCM huwa tunateseka sana. Yani ni mtu wenye maisha magumu mno. Mtaani kana kwaka kamepauka kinoma noma, afu ndo vinajifanyaga sasa vinajua. Unakuta hapo kakianza kukueleza, kakianza kuchambulia siasa hapo, unajua CCM na nini sijui, yani kanajifanya kanajua sana, lakini hamna lolote. Unaona? Na viatu vya vyenyewe vile vya mchongoko alafu kimeisha kisigino. Vinajifanyaga vinajua sana, lakini maskini wa Mungu, hayo ndo maisha yake yenyewe hayo. UVCCM, mimi nawashauri, acheni uchawa. Pambanieni ndoto zenu. Yaani hakuna kitu cha maana mnachofanya kwa kuishi maisha ya namna hiyo. Hayo sio maisha yenu. Nyinyi tu UVCCM nyinyi. Na nyinyi ndio huwa mnakuja kunitisha inbox, mnaniambia oh, mara sijui usirudi. Nyinyi tu UVCCM mnapoteza muda kwenye maisha yenu. Pambanieni maisha yenu. Unaona? Hamdeserve hayo maisha. Pambanieni maisha yenu. Ama nyinyi ndio mnatumiwa kwenye utekaji. Aya, tuna chawa nyingine hapa inasema hatuna Mtanzania hapa.
Unaacha kusifia serikali yako, unasifia sifia wazungu. Nyinyi ni watumwa tu na tunajua mna maisha magumu huko. Vijana msiwasikilize hawa watumwa wa wakoloni. Aha, sasa wewe umeniita mimi mtumwa, lakini si unaona ninapoishi eh? Hapa ndipo ninapoishi mimi mtumwa. Sasa si ndo maisha ninayoyataka haya eh? Kama maisha ya utumwa ndo yako hivi, unaona mimi naishi hapa. Kama haya ndo maisha ya utumwa ndo ninayoyataka. Wewe usiye mtumwa, tuonyeshe unapoishi. Unayesifia serikali yako, tuonyeshe unapoishi eh? Tuonyeshe ulipopanga, maana hata nyumba huna. Tuonyeshe ulipopanga. Kama hatutaona godoro pembeni, maana hata kitanda huna. Madumu ya maji ya chooni yako pembeni, mafagio ya chooni yako pembeni, gesi iko pembeni. Ndo sehemu unayoishi wewe. Unaona, mimi mtumwa naishi hapa. Unaona, ngoja nikuonyeshe vizuri ninapoishi. Ndo ninapoishi hapa mimi. Niko na Mercedes. Eh? Mimi mtumwa. Ngoja nikuonyeshe. Hapa ndipo ninapoishi mimi. Eh? Unaiona hiyo Mercedes iliyopaki hapo? Ya kwangu mimi mtumwa. Haya, tuonyeshe wewe sasa usiye mtumwa. Eh? Tuonyeshe tuone. Tuonyeshe tuone wewe usiye mtumwa. Eh? Tuonyeshe. Alafu unaposema nasifia sifia wazungu, ni wapi umeona nasifia wazungu? Nionyeshe ni video gani nimetengeneza nasifia wazungu. Eh? Mimi niko huku nafanya maisha yangu, sisifii mtu yoyote yule. Eh? Ninafanya kazi, ninalipwa pesa, ninafanya maisha yangu. Unaona, wazungu wana mind business zao, mimi na mind business zangu, kila mtu anafanya maisha yake. Wewe unayesifia sifia ujinga, tuonyeshe umepewa nini na serikali yako. Wewe unayesifia sifia ujinga, tuonyeshe una maisha gani baada ya kusifia sifia. Eh? Tuonyeshe wamekufanyia nini kwenye maisha yako. Una maisha gani hapo ulipo? Akili huna. Huna akili. Hata kama nasifia wazungu, kama wanaweza kunipa maisha ya namna hii, nikaishi kifalme namna hii nikiwa mtumwa, kwa nini nisiwasifie? Kwa nini nisiwasifie kama naweza kuishi maisha ya namna hii? Wewe unayesifia serikali yako, tuonyeshe wamekupa nini, wamekufanyia nini? Wanakujua hata? Kazi wanaoijua wao unajua ni nini? Ni kunawilisha matumbo yao, kuchukua huto tukodi twako unatolipa wewe. Wananawilisha familia zao, wanalisha matumbo yao. Ndo habari imeisha hivyo. Alafu wewe unabaki tu hapo kupiga kelele, kusumbua watu wenye akili zao wanaojitambua. Nimeona mama yenu anasema kwamba sasa hivi Marekani na Ulaya hawafanyi vizuri kiuchumi kama Tanzania. Nimecheka sana. Sasa swali linalojiuliza ni kwamba kwani sasa hivi Tanzania bangi imesharuhusiwa? Hebu naombeni mnisaidie. Bangi imesharuhusiwa huko, si ndio? Maana hiyo sio kawaida. Yaani kikawaida kawaida tu mtu hawezi kusema utopolo wa namna hiyo. Hii ndo nchi anayolinganisha mama yenu na Tanzania kwamba hii nchi sasa hivi haifanyi vizuri kiuchumi. Hiyo si itakuwa ni bangi au ni nini? Haya, ongereni. Sasa hivi nadhani Marekani itakuwa inachukua mikopo Tanzania. Eh? Sasa hivi nao watakuwa wanaijia mikopo Tanzania, si ndio? Serikali ya CCM naona sasa hivi inaanza kutishia wananchi waliochoka na mambo ya ovyo yanayoendelea, wanaojaribu kupaza sauti kutaka haki itendeke, wanaopinga maovu mtandaoni. Sasa serikali kupitia msemaji wao mkuu alifanya press, anasema anaona kuna vikampeni kampeni vinaendelea mtandaoni na anatishia kwamba serikali itawakamata mmoja baada ya mwingine. Na vikampeni hapo vinavyozungumziwa ni vile no reform no election.
Ndo vinavyozungumziwa hivyo vikampeni. Sasa kilichonichekesha ni kwamba waandishi wa habari waliandika habari ile ile kwamba wanao comment no reform no election watishiwa kukamatwa. Msemaji huyo huyo wa CCM anakuja tena anakanusha, anasema sikusema hivyo mimi. Sasa sijui ni vikampeni gani alivyokuwa akivisemea na akiwatishia wanaofanya hivyo vikampeni kuacha mara moja kwa sababu watakamatwa, mimi sijui. Lakini tukiangalia pia wao wenyewe CCM wana vikampeni kama hivyo hivyo vya Oktoba tunatiki, hivyo ni sawa, lakini vya no reform no election sio sawa, watu wanatishiwa kukamatwa. Hiyo ndo serikali tulionayo sisi. Hiyo ndo serikali ya Tanzania, serikali yetu hiyo. Mimi nadhani serikali inabidi jitathmini, wanabidi wajiulize kwamba kwa nini sasa hivi watu hawaogopi. Unajua kilichonifurahisha kingine ni kwamba wakati huo huo Msigwa amemaliza kutoa ile press yake nikaenda kuangalia kwenye comment section pale kwenye ile ile post yake, no reform no election kama zote. Ndo nikajua sasa hivi mambo ni moto, watu hawapendi mchezo kabisa, hawapendi ujinga. Alafu unajua CCM wanadhani kwamba watu hawako serious. Watu wako serious sasa hivi, haya mambo yanakera sana. Unaona, Msigwa anasema kwamba wengi wao wanatuma. Nani anawatuma? Hizo no reform no election zinazoendelea mtandaoni, nani anawatuma kufanya hizo? Nani anawalipa? Chadema hawana pesa za kulipa hao watu wote wanaofanya hiyo kampeni. Ni kwa sababu watu wamechoka, na hilo ni swala ambalo CCM inabidi wajue, wajitathmini kwamba kuna ulazima wa wao kufanya mabadiliko. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo wembe ni ule ule, watu waendelee kukaza no reform no election, tuendelee kupinga utekaji, tuendelee kupinga kupotezwa watu pasipo na sababu yoyote ile, mpaka kieleweke. Hakuna kurudi nyuma. Unajua hakuna serikali ya ajabu hapa duniani kama serikali tulionayo Tanzania. Haipo, na kuhakikishia hilo, haipo. Naelewa kila serikali kwenye kila nchi ina changamoto zake, lakini hakuna serikali ya ajabu kama serikali ya Tanzania. Serikali yenye viongozi ambao hawapendi kukosolewa, hawapendi kusikiliza kero za wananchi, hawapendi kusikiliza mateso wanayopitia wananchi, haipendi kuambiwa madhaifu yanayoendelea kwenye serikali, kwenye uongozi, kwenye nchi. Badala yake ni serikali inayopenda kusifiwa sifiwa, serikali inayopenda kulambwalambwa miguu, Kukosolewa hapana, kukemea maovu hapana. Yani the moment unajaribu kukemea maovu, ukinyanyua mdomo wako kujaribu kukemea maovu kwamba jamani, hiki kitu hapana, sio sawa, ndugu zako wajiandae kwenda kutafuta kwenye daraja baharini huko, ukiwa hauna uhai tena, ukiwa huna macho, huna meno. Yani kwa ufupi ni kwamba ndugu zako wajiandae kuchimba kaburi. Hiyo ndo serikali tulionayo, serikali ya Tanzania. Serikali ambayo watu wakisimama kukemea maovu, serikali inakasirika, inafanya kila jitihada za kuazimisha. Hiyo ndo serikali tulionayo sisi Tanzania. Serikali ambayo kiongozi wa nchi anasimama kuadresi kilio cha wananchi cha kukemea maovu yanayoendelea ya utekaji na nini, alafu huyu kiongozi wa nchi anasimama kusema kifo ni kifo tu, mbona hata huko Marekani wanauana na nini. Kiongozi wa nchi huyo. Jamani, huwezi kupata haya maumivu kama halijakupata ama halijampata ndugu yako ama mtu wako wa karibu. Waliopitia haya wanaelewa maumivu yake, ama waliopoteza ndugu zao wapendwa wao ndo wanaoelewa maumivu haya.
Kama halijakupata huwezi kupata haya maumivu. Sasa serikali ambayo ingekuwa ndo faraja kwa hawa watu, ingekuwa mstari wa mbele kutafuta solution. Kwa nini haya masuala ya utekaji na nini yamekuwa janga kubwa hivi? Watu wanauliwa tu yani bila sababu yoyote, watu wanapoteza maisha, watu wanaumizwa, watu wanapotezwa. Serikali ikiletwa hii hoja, watu wakianza kukemea, inakasirika, wanaanza kujitetea kwa kadri wanavyoweza, na wanaanza kuzimisha hawa watu ambao wanakemea haya maovu. Implication yake ni nini? Si ni serikali ndio inayohusika bila kuchengesha maneno wala nini, kwenda straight forward. Kwa nini inakasirika? Kwa nini wachukie wakiambiwa masuala ya utekaji? Kwani utekaji haupo? Kwa nini wachukie? Wanakuja na hoja, oh, kwa nini uongozi uliopita mlikuwa hamsemi? Kwa hiyo kumbe wameshatuzoea, walishatuona sisi ni wajinga, wanajua haya huwa yapo, huwa wanafanya na hatuwezi kusema, kwa hiyo wanayaendeleza. Sasa wanashangaa, mbona wameanza kusema sasa hivi? Mbona zamani walikuwa hawasemi? Ndio sasa wanajitokeza wanasema, mbona uongozi uliopita mlikuwa hamsemi? Kwa wanajua kabisa kwamba yalikuwepo utekaji na kila kitu ulikuwepo, lakini watu walikuwa wafanye nini? Hawasemi. Sasa hivi kwa nini wanasema? Unaona serikali tulionayo, unaona viongozi tulionao, afu mtu na akili zake linasimama eti mitano tena. Ujinga kabisa jamani, hivi hatuwezi kutumia hata akili. Serikali haitusikilizi. Serikali hakuna chochote kile inachokifanya. Aya, huyu hapa mwingine anasema, brother, we huogopi? Hujaona wanasema kwamba watawatafuta mnaochochea mtandaoni no reform no election. Yeah, of course niliona nani msemaji mkuu wa CCM wa serikali ndo huyo huyo alisema kwamba watawatafuta mmoja baada ya mwingine. Sasa mi siogopi, na siogopi kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, angalia nilipo.
Arrived.
Unaona nilipo eh? Ya, hawezi kunifata huko. Hawezi kunifata, hata wakinifata hawezi kunipata. Eh? Hata wakinipata hawezi kunifanya chochote. Hawezi. Hawezi kunigusa, hawezi kunifanya chochote. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, sisi level ya kuogopa tulishatoka. Hatuko kwenye level ya kuogopa tena kutishiwa maisha ama kutishiwa kukamatwa kwa sababu tumesema yanayoendelea, tunasema kinachotuumiza. Unaona, hatuogopi. Kwa hiyo wembe ni ule ule. Sasa hivi unajua dawa inawaingia, kwa hiyo ndio maana wanaanza kutishia kukamata, wanaanza kutishia maisha watu, unaona. Lakini hatuogopi, wembe ni ule ule, tunaendelea kukaza hapo hapo. Jamani, hebu naombeni mniambie, kwa nini CCM wanakasirika sana wanapoona tunakemea utekaji? Kwa nini hawapendi kabisa kusikia hii habari? Kwa nini hawapendi kuona mtu akijitokeza kukemea huu utekaji unaoendelea? Watu kupotezwa kiholela, watu kupoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha. Kwa nini hawapendi kabisa kuona hii habari? Kuanzia kiongozi wa juu yao mpaka hawa wa chini, hawapendi kabisa kuona mtu akikemea utekaji. Sasa naombeni mniambie, hiyo nayo inahitaji uwe na D mbili kuelewa watekaji ni watu gani? Hiyo nayo inahitaji uwe na D mbili kutafuta watekaji. Kwa nini wanachukia? Kwa nini wanafanya kila jitihada za kuzima watu wanaokemea utekaji, wanaopinga maovu? Kwa nini? Wanakuja wanakwambia tutalinda amani ya nchi kwa wivu mkubwa. Wanasema hatutaruhusu mtu yoyote ajaribu kuharibu amani ya nchi hii. Na unajua mtu anayezungumziwa anayejaribu kuharibu amani ya nchi hii ni mtu gani? Ni mtu anayejaribu kuhoji kwa nini utekaji upo nchini, kwa nini watu wanapotea kiholela, kwa nini watu wanakufa kiholela, Mtu anapotea, anaokotwa akiwa amekufa. Hao ndo watu wanaozungumziwa wanajaribu kuharibu amani ya nchi, na ndo hawa viongozi, watu wa usalama na nini, polisi, wanasema hawataruhusu watu wa design hii waendelee kuharibu amani ya nchi. Yaani watu wanaoharibu amani ya nchi sio watekaji, ni watu wanaohoji kwa nini watu wanakufa, kwa nini utekaji upo, ndo watu wanaoharibu amani ya nchi. Alafu tunahangaika kutafuta watekaji. Yaani kwa maana rahisi ni kwamba kwenye nchi yetu hutakiwi kuhoji kwa nini watu wanakufa, kwa nini watu wanatekwa. Ni kosa, unaharibu amani ya nchi, unaleta taharuki kwa watu. Hiyo ndo serikali tulionayo, ndo viongozi tulionao hao. Hawataki kabisa kusikia hiyo habari, si ndio? Hawataki kuona kwa nini tunahoji watu wanakufa, watu wanapotea. Hawataki kabisa, ni kosa. Ukihoji, ukijitokeza kuuliza kwa nini haya matukio yapo kwenye nchi, wewe tayari unaharibu amani ya nchi na watakushughulikia. Kwa hiyo wanatengeneza vitisho, usijaribu kuhoji hoji. Alafu ndo hawa viongozi tunaotaka kuwarudisha madarakani, ndo hawa viongozi tunaoambia mitano tena. Imagine, hao ndio viongozi tulionao, eh? Alafu na mijitu mingine mizima kabisa inakuja eti mitano tena, mitano tena ya wapi? Mitano tena kwa majangili, matekaji, mauaji. Alafu kiongozi wa nchi anasimama kwa address kilio cha wananchi wanaohoji kwa nini masuala ya utekaji yamekithiri kwenye nchi, kwa nini watu wanakufa kiholela. Anasema kifo ni kifo tu, mbona hata Marekani wanauana. Kiongozi wa nchi huyo. Afu ndo hao tunataka tuwarudishe madarakani. Ya mimi nashangaa sana jamani. Hivi kweli hatuwezi kuwatoa madarakani kweli? Mbona tukiamua tunawatoa? Mbona nchi zingine wakiamua wanaweza? Shida yetu sisi ni uchawa wa kijinga kijinga. Yaani hata wasomi, watu wazima na midevu yao, watu ambao wangesimama fame kukemea huu ujinga ujinga, nao unakuta mitano tena anaupiga mwingi. Ujinga kabisa. Yaani tungeweka nguvu aise tukatoa haya majitu, nchi yetu ingekuwa poa sana. Lakini sasa hii ni ngumu kwa sababu watu wengi bado ni wajinga. Ingawa sawa sasa hivi watu wanajaribu kuamka, lakini majitu mengi sasa hivi bado ni majinga. Uchawa uchawa tu sio kuwa na maana, ndo vitu ambavyo bado vinaendelea kuturudisha nyuma. Lakini hawa watu sasa hivi wangeamka, yani kila mtu akaona uchungu, ujinga tunaofanyiwa, tungekuwa mbali sana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.